Jambo jingine ambalo pia nawakumbusha kabla sijalizungumza suala hili, maashira al-ikhwa, wale tunaofuata manhaju salaf, sallallahu subhanahu wa ta'ala yajalana kadhalika, tutakikana tuwe na tawadhu. Bimaana anapokuja yeyote katika ndugu zetu kutupa nasaha katika jambo lolote ambalo ameliona lina upungufu kwako wewe, chukua zile nasaha. Yawezekana kuwa pale wakati ule anapokupa nasaha, pengine katika moyo wako shetani ataka kukuchezea yule nani akwambie maneno kama hayo. Pale pale unapopewa nasaha ukazikataa, na pengine kweli yale makosa unayo wewe, utaingia katika almustakbirin, wafanya kibri katika kuikataa haki ndugu yako aliyokufikishia. Na hatari yake ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawaongoi wanaoifanyia kibri haki. Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna anha. Allah subhanahu wa ta'ala hata kuonyesha haki ukiifanyia haki kibri. Kwa ndugu yako anapokuambia kuwa umekosea na wewe ukaliona kweli, sababu ndugu yako Muislamu ni kioo, kuna kitu akiona ambacho wewe katika nafsi yako pengine ukioni, kwa sababu ya upungufu tulionao sisi wanadamu. Kwa anapokujia ndugu yako akakunasihi, kubali zile nasaha na uzitengezee, uzifanyie kazi, bali mshukuru yule aliyekupa nasaha. Na nitawapeni mfano. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala na Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi na Sheikh Hamud At-Tuwaijiri rahmatullahi ta'ala alayhi. Wakati mmoja Sheikh Ibn Uthaymeen aliandika nakala. Nakala ikawekwa ima kwenye gazeti, katika magazeti ya mamlaka, au ile nakala aliandika katika kitabu, sikumbuki. Lakini ikawa yale maneno yaliyotumika pale ni ya kijumla jumla, yaweza kubeba maana ya makosa katika masala yanayofungamana na aqida. Na huyu aliyefanya hivi ni Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Ile nakala ilipotoka ikaenea, ikafika katika mikono ya Sheikh Humud At-Tuwaijiri rahimahullah. Sheikh Humud At-Tuwaijiri watu wengi hawamtambui au hawamjui, lakini ajulikana sana na kitabu alichokiandika Al-Qawl al-Baligh fi at-Tahdhir min Jama'ati at-Tabligh, katika mujallad mzima hivi. Sijui kama kuna mtu ameandika kuhusu watu wa tabligh kama mfano wake. Na kitabu hiki kimewaumiza sana watu, wakawaelewa sana watu wa tabligh. Na huyu bwana vitabu vyake vingi kama si vyote ni rudud, pamoja na kuwa watu waona ni Sheikh Rabi' peke yake, lakini Sheikh Humud Tuwaijiri rahimahullah ta'ala alikuwa na rudud nyingi sana. Katika wale aliowafanyia rad ni Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Sikilizeni makini. Akaandika kitabu kumrudi Sheikh Ibn Uthaymeen katika yale masala. Kisha kile kitabu akakipeleka kwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah akifanyia takdim. Sheikh Ibn Baz alipoletewa kile kitabu akikisoma, akakuta maneno ya Sheikh Humud Tuwaijiri yako sawa na maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen ni makosa. Akamfanyia takdim, lakini akafikisha habari kwa nani? Kwa Sheikh Ibn Uthaymeen, kwa katika suala hili umekosea, na Sheikh Tuwaijiri ameandika kitabu na mimi nimefanya takdim, na kile kitabu kitachapishwa na kitatoka. Sheikh Ibn Uthaymeen yuko Gasim, ampigia simu Sheikh Humud Tuwaijiri, amwambia nini? Na kuomba kabla kitabu akijatoka nipe nikisome. Akamtumia kitabu akakisoma chote, kisha akaandika takrir.
Yani kuwa yeye pia yuwatanguliza kile kitabu kisomwe, kuwa mimi mmekosea. Yule aliyekosolewa pale aandika kwenye utangulizi kuhimiza watu wakisome kile kitabu. Kikachapishwa hicho kitabu, arudiwa Sheikh Ibn Uthaymeen, na katika mukaddima kuna utangulizi wa Sheikh Ibn Baz na Sheikh Ibn Uthaymeen. Si mfahamu? Ushaona insaf kama hii? Na Sheikh Rabi', mimi hicho kitabu ninacho, kina takrida Sheikh Ibn Uthaymeen na mukaddima Sheikh Ibn Baz. Sheikh Rabi' mara nyingi alikuwa akitoa mfano huu wa insaf ya ulama wa sunna. Hakukasirika sababu mmekosa, basi ficha, kwa sababu ile nakala ishatoka, imeenea kwa watu wengi, na mimi nilikuwa nimekosea na ninatambua kwa hili nkosa. Na Sheikh Ibn Uthaymeen akarekebisha, lakini kile kitabu kikatoka hivyo hivyo. Sasa ndugu yako anapokujia wewe salafi kwa njia nzuri, sababu pia makosa kumfuata mwenzako kwa njia ambayo si nzuri, kumfuata kwa sababu ile ndugu yako salafi, ukamnasihi na kumwambia kuna jambo fulani naona kama wakosea, msikilize, pengine labda na sababu yake, na yeye wasema nini. Unapoambiwa sikiliza, na unapoambiwa ambilika. Sisi tusiwe kama mashekhe wa kikhurafi. Mashekhe wa khurafi akisema kitu haambiliki, na wewe muridi ni ukae chini yake kama maiti mbele ya mwoshaji, atakavyosema yeye chukua. Au mashekhe wa kihizbi wakawanyanyua kupita mipaka mpaka ikafikia hali wamuona mtu ana makosa huwezi kwenda kumnasihi. La, sisi hatuko hivyo. Ukiona kosa hata kwa mwalimu wako kwa njia nzuri, waenda wamueleza kwa jambo fulani mimi naona makosa, ama labda sijaelewa mimi. Kama ni kosa kweli basi achane nalo. Hii ni katika sababu miongoni mwa sababu kubwa za Allah kukupa thabat, kutoifanyia kibri haki.